Naam, ni siku tena nyingine nzuri tunakutana na mzee wangu mzee Kipepeo. Tumekuja kujadili ambao amejitokeza muda mchache ambao uliopita baada ya tamko wa serikali kuzungumza mchezo wa dabi wa tarehe 15 wote watakuwepo uwanjani, nikimaanisha Simba na Yanga Juni 15 hivyo. Lakini kuna kauli ambayo amezungumza mwenyekiti wa TFF na bodi ya ligi, nikimzungumzia Steven Mguto, kwamba dabi iko pale pale na wanataka kuwaona kwamba hao watu wasioingiza timu hiyo siku watakatwa pointi na wengine watapata stahiki zao. Mzee Kipepeo, shikamoo.
Marhaba bwana, habari zako?
Salama, kwema kabisa.
Kwema kabisa, namshukuru Mungu.
Kwema.
Naam,
Kitu ambacho kimejitokeza, dabi ya tarehe 15 iko pale pale, na nyinyi msimamo wenu upo, hamchezi. Je, mpo katika mnaendeleza msimamo wenu pale pale hamchezi au mmekubali kwa sababu serikali ishatoa uamuzi mechi ichezwe?
mimi siwezi nikasema kwamba serikali imetoa uamuzi, bado napinga hilo, isipokuwa kwa mtazamo na akili yangu inavyoniambia. Mguto ndiye yeye aliyokaa kwenye media akawa ametangaza kusema kwamba mechi ya dabi ipo pale pale siku ya tarehe 15 na atakayekataa hatua itachukuliwa. Mimi nashangaa hatua atakayechukua nani tena? Kwa upande wake huyu Mguto nathubutu kusema kwamba hajui asemalo, na sijui nani alimpa hicho cheo akakaa mahala pale akawa anasema kitu ambacho kisichostahiki kabisa kusemwa. Kwa nini nasema hivyo? Nathubutu kusema hivyo kwa mara ya kwanza kabisa Simba walipoandika barua kupeleka bodi ya mashindano au bodi ya ligi, Mguto akiwa kama mwenyekiti, yeye ndiye aliyosema kwamba mchezo utakuwa pale pale kama ulivyopangwa. Mpaka inafikia saa 6 bado anasema mchezo utabakia kuwa pale pale, watu endeleeni kukata tiketi. Na watu wakakata tiketi, watu wamekaa magesti, watu wamekula kwa fedha, watu wamekodi magari, watu wamekuja kuangalia mpira siku ya tarehe 8. Kwa mujibu wa Mguto akiwa na msimamo, pamoja na kuwa Simba walikwisha sema hatuleti timu uwanjani. Cha ajabu na cha kusikitisha, Mguto yeye huyo bila sababu za msingi akaja akasema kwamba mechi imegailishwa, na wakati huo huo wakawa wanasema kuna viashiria vya rushwa pamoja na uvunjifu wa amani. Tunahitaji mpaka leo uthibitisho upatikane ili tujue kwamba kumbe Mguto aliweza kugailisha ile mechi kwa sababu kulikuwa na viashiria vya kuvunja amani pamoja na viashiria vya rushwa, lakini vithibitishwe kwa mujibu wa sheria, evidence zipatikane. Zikishathibitishwa hizo, tukamuona Mguto alighairisha mechi hiyo kwa sababu hizo, zikithibitika, basi anayo haki ya kupanga mechi nyingine kuchezwa baada ya kuona amani itapatikana. Lakini cha ajabu, kabla ya kutoa ushahidi na uthibitisho wa hayo ambayo aliyasema, akaja akapanga siku nyingine. Hili ndio lilionisukuma mimi kusema kwamba Mguto anasema asiyolijua, na nashangaa nani alimweka madarakani kuweza kukaa mahala pale anapotuharibia ligi ya Tanzania. Pamoja na sasa hivi imefikia hatua marefa wanacheza wanavyotaka. Mimi naweza nikathubutu kusema kwamba lile ni shindikizo, ni maagizo kwa refa kutokana na timu yao wanayoipenda ili iweze kuchukua huo ubingwa. Sasa wameshindwa kote, wameamua kukaa na marefa kuambia tena, usije ukawa na ajabu pengine ikafikia hatua kusema usipowapendelea Simba Basi utakuwa hupati tena kuchezesha. Pengine inawezekana hata matishio hayo yanapatikana kwa sababu marefa wanafanya kuboronga mechi waziwazi, kadi zimetoka bila ya makosa uwanjani zimeonekana, penati zimepigwa bila ya kuwepo penati zimeonekana, wanapewa Simba. Penati wanapata timu nyingine pinzani inapocheza na Simba, penati hizo haziruhusiwi kupewa hao waliokuwa na haki ya kupewa hizo penati. Marefa wanafumbia macho. Wakati mwingine tunakaa kuwalaumu na kuwasema marefa kwamba wanachezesha vibaya, kumbe marefa wanatekeleza maagizo wanayopewa na kina Mguto. Mimi nina imani ya kusema hivyo kwa sababu ya kuthibitisha uthibitisho wangu kwa nini hawachukui hatua kama kweli marefa wanachezesha kinyume cha haki, na wao wanaona, kwa sababu wao tu ndo wenye haki ya kuweza kuwaadhibu marefa. Tumeshaona marefa wanafungiwa, marefa wananyimwa mechi, marefa wana... Lakini hii hakuna hilo, hasa mwaka huu imekuwa tatizo kubwa kwa sababu ya kutaka kuwapa nafasi Simba ya kuchukua huo ubingwa. Sasa kuambia kwamba serikali imetoa tamko kwamba eti serikali inasema kwamba mechi iko pale pale, serikali haijatoa amri, isipokuwa msemaji aliyosema, nimemuona akisema akiwa bungeni pale, sijui
Bungeni.
anasema baada ya kuulizwa, hakusema yeye kama amri.
Kipindi cha maswali na majibu.
Kipindi cha maswali kimekuja, akaulizwa, je, tarehe 15 mechi ya watani wa jadi itakuwepo pale pale? Jibu akasema itakuwepo pale pale kwa sababu Mguto tayari keshasema. Sasa inawezekana yule waziri labda alikoti maneno ya mwenyekiti wa bodi ya ligi, kwa sababu yeye ndo anayehusika. Yule ni mtu wa serikali, hahusiki na michezo ya mpira kutolea maamuzi. Tulimuona yule waziri nani yule wa kwanza yule aliyokuja, Kabudi, aliwaita Simba, Kabudi akawaita Yanga, Kabudi aliwaita na TFF, wakaenda uwanjani wakakaa kujadili swala hili. Lakini Kabudi kauli aliyoisema baada ya kutoa majibu kule bungeni walipokwenda kina Hersi Saidi na yeye huyo Kabudi alikuwepo kule, na wazee walikwa wa TFF walikuwepo pale kina Karia. Alisimama na nukuu maneno yake akasema kwamba sisi kwa mujibu wa sheria ni watu wa serikali, hatuhusiki kuingilia mambo ya mpira. Mpira una wenyewe, mpira una viongozi wake. Kwa hiyo sisi kama serikali tutakapoingilia kuna hatari ya kupoteza ligi katika nchi yetu. Kuwaita nilikowaita Hersi Saidi na viongozi wa Simba na TFF, nilikwenda kuuliza kutaka kujua tu kwamba kuna nini, mimi ninasikia hili na hili na hili, kuna nini? Wakawa na uhuru wa kueleza wale wahusika. Hersi Saidi tumemwona akaeleza alichoulizwa, na viongozi wa Simba hakuna tulichokisikia walichokizungumza wao. Tumewasikia tu wamesema tulikwenda kule kujadili maendeleo ya mpira, basi waliishia hapo.
Lakini ukweli wa kwamba
Ukweli ulikuwa kwamba Hersi kasema ukweli wake, mambo yaliyotendeka, dhulma iliyokuja, na yeye akasema kwamba sisi hatutocheza kwa sababu hizi na hizi na hizi. Zimeeleweka, tumemuelewa. Simba walishindwa kusema hilo kwa sababu walikuwa hawana. TFF kwa kuwa wako mgongoni mwa Simba, wanawagadi, Hawakutoa jibu la aina yoyote. Matokeo yake wakati anatoka Harris nani huyu Karia, waandishi wanamwendea, akawa anakimbia, anakimbilia kwenye gari, kaingia kwenye gari moto, kaondoka. Sasa hii inaonyesha kwamba dhahiri kwamba hawa viongozi tuliokuwa nao wa TFF wanaibeba, wanaichukua, wanaisaidia Simba iweze kufanya hilo waliolipanga kulifanya. Lakini sisi kama Yanga, mimi ni mzee wa baraza la wazee la Yanga Afrika, naongea hapa lakini siongei kama baraza, nieleweke. Nimekaa hapa naongea, siongei kama baraza la wazee, naongea kama Kipepeo. Namwambia Mguto, Mguto, haya unayoyafanya sio, na sisi msimamo wetu bado utabakia kuwa pale pale, na hivyo ndivyo ilivyo. Hatuchezi, hatuchezi. Nenda mashariki, nenda magharibi, nenda kusini, nenda kaskazini, kaombe misaada sehemu zote. Tunajua unapita sehemu mbalimbali kuomba msaada wa mchezo huu, lakini tunachokuambia kama Yanga hatuchezi. Wabunge kwenda kule, inawezekana msemaji aliyosema kajibu tu swali aliloulizwa, lakini wabunge wao watakachokisema bungeni, kumbuka wanakitoa jimboni, na wabunge bado hawajaja majimboni mwetu na hatujawaambia waende wakaseme bungeni na kutoa amri. Otherwise kama watatoa labda ni amri, lakini kama watatoa amri, tunachosema tutaiangalia amri yao, kama itakuwa haina mashiko basi tutafata sheria, hata mahakamani tutakwenda. Tutaanza sasa kuvunja miko ya mpira, tutakwenda mahakamani katika kutafuta haki zetu, na kama tukifungiwa mpira Tanzania uwe haupo, itakuwa poteria mbali, na bora uwe haupo, lakini sio kudhulumiwa. Hilo tunawaweka wazi. Tutachukua hatua zaidi ya kuona ile ambayo itakayoonekana kwamba itatusaidia ndiyo tutakayokwenda nayo, lakini bado tunawasikiliza, tunawavumilia, tunawasubiri na tunaisubiri hiyo tarehe 15 walioipanga. Kutokwenda kwetu nini watakachofanya, na watakapofanya tutafanya kama wanavyotaka tufanye, ndivyo tutakavyofanya. Kama wao watamwaga ugali, tutamwaga mchuzi, tubakie na njaa wote katika nchi hii, lakini sio tuendeshwe wanavyotaka wao. Hawana uwezo huo. Sisi ni binadamu na tunayo akili na tunataka furaha. Wasifanye wao kwa maslahi yao wanayoyapata, basi sisi watuendeshe. Hatuko tayari kwa hilo,
Kwa hiyo unakubali kwamba mpira wa Tanzania ni unaenda kwa maelekezo hadi na marefali kwa ujumla?
na hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu kama ingekuwa sio maelekezo, wakati wanaonekana marefa wanakosea, bodi ya ligi imechukua hatua gani dhidi hawa marefa? Karia yeye ndiyo rais wa nchi hii upande wa michezo, kachukua hatua gani dhidi ya marefa wanaoharibu? Masaa 72 wameshakaa angalau kutoa tamko la marefa, kitendo wanachokifanya hawakioni. Kukaa kwao kimya kunatushindikiza sisi kuona warefa wanachokifanya ni maagizo kutoka katika uongozi huo, na ili tu wafanye hivyo kuwapa njia Simba waweze kufanikisha kile wanachokitaka, hata kama kwa dhulma. Na sisi kudhulumiwa hatuko tayari.
Hamko tayari. Unafikiri hichi kwa kitendo kinachoendelea hiki, marefali wanafanya hivi, mara sometimes wanafanya hivi, hii inachagiza, ndio maana timu zetu zikienda kimataifa zinashindwa kufanya vizuri.
Tena hilo uliolisema ni asubuhi tu. Sasa matokeo yake, unajua, nataka nikupe mfano kidogo. Mtoto wako unapokaa mtaani, Unapokaa mtaani wakakujia watu wakakwambia kwamba mwanao mwizi, mwanao mwizi, mwanao mwizi, lakini wewe ukawa unapinga, unasema kwamba mwanangu sio mwizi, ana shida gani mpaka aibe? Analala pazuri, anakula vizuri, anavaa vizuri, hana tabu. Mimi mwenyewe baba yake mwanangu na mthamini, namjua, hawezi kufanya kuiba. Kwa dhiki gani? Unamkatalia. Kumbe mwanao mwizi kweli, mwanao kibaka kweli. Sasa matokeo yake nini? Matokeo yake watu wenye hasira kali, baada ya kuona wewe baba huchukui hatua yoyote na unamtetea mwanao kumfanya sio mwizi hali ya kuwa mwizi, basi utakwenda kumuona kavishwa mipira na moto unamuwakia. Hatimaye pembeni utakuta furushi la nguo au redio, video au kitu kingine chochote alichoiba, anaambiwa moto huu anaounguzwa kaiba hiki kilichokuwepo hapa. La kufanya utakuwa huna, na waliofanya hivyo wenye hasira kali wameshaondoka, na wewe kumtetea pale sasa utakuwa huwezi. Hii inakuja kutokana na kuyatetea maovu. Kadhalika ndivyo wanavyofanya.